Circumstances are there for both teams. Not the best. Not to train, to prepare, not to play tomorrow. But we have to deal with it in a good way. So we just came here for two reasons. One, because TFF obliged us to come here, and secondly, to win the game. What does it change? It's a game that you have to win. So there's a consideration of my full squad, and I will put the best on the pitch, and we will play to win the game. There is no other reason or no other thinking than league or cup. It stays a game of 90 and maybe 120 minutes that you need to win. So you put your best on the pitch. Those who are ready, those who you think that can beat.
Kwanza kabisa ni mshukuru Mungu kwa kuweza kuwasili Sumbawnga tukiwepo salama wenye afya nzuri. Pili ni washukuru mashabiki wetu wa Simba waliokuwepo Sumbawnga na pamoja na wanamichezo wote wa Sumbawnga kwa mapokezi waliotupa, yalikuwa mapokezi mazuri, tunawashukuru sana. Pili, kuelekea katika mchezo wa kesho, tunaamini tunaenda kukutana na mchezo mgumu, tunaenda kukutana na mpinzani mgumu ambaye anayetujua sisi na sisi tunajua wao. Maandalizi kiujumla yako vizuri kupitia walimu wetu. Mpaka leo tumeweza kufanya mazoezi ya kuweza kujiandaa kuhusu hii fainali. Tuko kwenye morali nzuri, tunaamini Mungu akitusaidia hapo kesho tutaenda kupambana na tutaweza kuwa mabingwa wa FA. Kwanza tupo katika kuandika historia hapo kesho kwa msimu huu, kwa tumeweza kuchukua ngao ya hisani, tumeweza kuchukua ligi kuu na FA. Hicho ndio kitu cha kwanza tunachokiangalia sana kwa kesho. Tunataka tuandike historia kwa klabu yetu kwa tumeweza kuchukua vitu vitatu na vilikuwepo ni moja malengo kabla ya msimu kuanza kwa klabu yetu. Kwa hiyo hiyo naamini itakuwa ni kama chachu mojawapo ya kutufanya sisi kama wachezaji kwenda kupambana kwa ajili ya huo mchezo ili tuweze kupata ushindi na kuwa mabingwa.
Kwa sasa tuko vizuri, tuko vizuri. Wachezaji wapo, isipokuwa nafikiri mlifuata mechi mbili za mwisho tulipoteza. Tulipoteza kwa kama tuna majeruhi mengi sana. Tuna wachezaji karibu sita nafikiri hata kabla hizo mechi mbili kuna line safu ya mbele yote ya ushambuliaji wote walikuwa wanaumwa. Wote walikuwa wanaumwa na ndio hizo mechi tulipia kupotea, na najua wengi walizungumza sana. Ila ni kawaida binadamu kuzungumza, ila ndani hawajui ni tatizo gani tulikuwa nayo. Ni hiyo tatizo. Kwa hiyo tulipoteza wachezaji wengi na mwao kidogo wawili ndio naona wamerudi ndani, lakini wanne mpaka sasa hapa nazungumza, wawili najua kama watakuwa out ya competition, hawatakuwa. Wawili kidogo ndio tuko tunadili, tunawatana daktari tujue kama huenda basi kama wanaweza kujitahidi hata kwa hiyo finali wakatuchezea hata dakika 30, lakini hao wawili najua kama hawapo completely. Unajua kama sisi hatuna kikosi kipana kama Simba wote cha quality. Tunajitahidi, tuna vijana. Simba ana uwezo wa kupumzisha wachezaji watano, sita na natia wengine na wakaperform vizuri tu. Ila sisi sio. Sijazungumzia kama ni excuse, hapana. Ile ni finali. Simba tunamheshimu kama timu kubwa na ambaye alichukua ubingwa kwa kushindia kweli. Kwa kushinda ubingwa bado hata mechi saba, nafikiri ni kitu kikubwa hiyo, inabidi tukubaliane tu, ni ukweli. Na ukweli kama uko wazi lazima utie. Na ukifuatana pia na mechi ambayo Simba alicheza hizi mechi nne tunaweza panda. Ni kweli alicheza mechi nzuri kwa kiwango kikubwa sana. Hata si wakati mwingine atutia hofu, inatia oga. Ila mwisho wa siku sio ligi tunakwenda cheza, ni finali. Na wanasema finali mkifaransa wanacheza, wanasema vizuri, wanasema la finale se joue pas mais ça se gagne. Wanasema finale haichezwi, ile inachukuliwa. Haitatokana aina yote ya mchezo tutacheza, lakini na sisi tuna uwezo wa kuchukua. Ndio nilitahofia watu. Tuna uwezo na hatukuja ati kuchukua juu. Hatutalinda, wengi wananiuliza tutapaki basi. Hatujawahi kupaki basi na hii finali sio next tutapaki basi. Kwa nini? Juu sio point ambayo tunatafuta. Hapa ni lazima hiyo mechi ya kesho lazima patoke mshindaji. Kwa hiyo nafikiri tunakuja tunajipanga vizuri. Ingalau na hiyo ubovu wote tunao, lakini tunaamini kama kuna kitu tunaweza tukafanya kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Wale watakosekana kabisa ni top scorer wetu Roland Lusajo pamoja na Miza Chrysostom, ilikuwa ni right back. Wale kidogo ndo tungali tunadili nao tuone jinsi huenda kesho tena wataamuka, ni Nziga Masabo pamoja na George. Na wale ambaye kidogo walirecover ni Manyanya na Steven Dua pamoja na Manyama.
Naam.
Umeonekana kama unajitetea sana, lakini mimi naanza kwa kukupongeza timu umeipandisha daraja, umeshiriki ligi kuu, moja kwa moja unaingia katika mashindano ya kimataifa. Unakutana na Simba kwenye fainali, Simba ambayo imefanya vizuri sana, makombe karibuni yote imechukua, na hivi karibuni ametoka kumfunga mtani wake idadi kubwa ya magoli. Kwa namna ambavyo umezungumza hivi, hauoni tayari kama ushaenda na matokeo yako?
Sijakuelewa vizuri wakati unakuwa
Yaani kwamba tayari ushaonyesha mchezo huu kushindwa mapema.
hapana. Na ndio maana nilisisitiza hapo. Sijajitetea na kuelezea hali halisi ya timu jinsi ipo. Sija kujitetea. Ingekuwa najitetea ningekwambia kama manake tunakuja kuziwia tuone matokeo, hapana. Nakwambia sisi tunaleta ushindani. Ingalau tuna upungufu, tunaamini kama kuna kitu tunaweza tukatengeneza.
Karibu. Swali lingine?
Juu mwisho wa siku mtaniuliza wanani wanaumwa au mbona wako chezi, ndo nakwambia. Juu hii wiki yote walikuwa wananiuliza wanani wanaumwa, wanani hawapo, wana siku mengi hawako wa watu. Wachezaji hawapo, walikuwa wanauliza kwa nini hawachezi? Kwa ndio hiyo jibu nilikuwa nakupa. Wako nilikupatia na kwa statement ya timu jinsi ipo. Hawa watakuwepo kabisa, hawa kidogo hatujui kama watakuwa, ila wawili ndio tayari wapo.
Kuna swali hapo, karibu.
Mwalimu, mashaka kidogo waandishi kwamba umeonekana ukizungumza kama vile excuse fund, unasema sio excuse lakini kama ni excuse.
Naam.
Lakini Watanzania wanategemea kuwa na competitive game kesho. Simba wanataka kuweka heshima ya kuchukua ubingwa wa FA. Na ninyi hata mkishindwa mtashiriki katika michuano ya kimataifa. Hilo ndio nataka watu waweze kujua zaidi. Mtakuwa very competitive tomorrow.
Sijui nizungumzaje au Kiswahili changu ni kibovu.
Hapa
Mimi nizungumza nasema hivi, ingalau tuna upungufu na kama naamini kama kuna kitu tunaweza tukatengeneza. Kuna kitu tunakuja kutengeneza. Sijasema kama tunakuja kushindwa. Na ndio maana nilisema sio excuse. Hiyo ni statement hali tu ya niliwaambia wachezaji kisipo juu. Unajua mwisho wa siku mngeniuliza tena wachezaji wako aje. Lakini mwisho wa siku au ukweli wa mambo, timu ina wachezaji 25. Ni kusema hata kama wawili watatu wapo, wengine wapo watafanya kazi. Alafu tena kitu kingine msisahau, fainali sio ligi. Eti nitajiweka labda niziwie hapa au nikishindwa hii mechi labda mechi ya kufuata ndio utapata, haiwezekani. Hapa kesho lazima patikane mshindaji. Na sisi hatukuja kutembea, tunakuja na sisi kutia ushindani. Ninaamini kama na sisi tunacheza ligi finali inakuwa ni 50-50, sijui kama unaamini. Ni chance ziko sawa, ingalau kama wana kidogo ni waisha kuwa na nani yuna, lakini finali mimi naamini kama ni 50-50. Wenyewe wana 50 hiyo chance yao na sisi tunayo 50 chance. Kwa hiyo hatuna woga wote.
Naam, swali la mwisho.
Mwalimu, umefanya mahojiano mbalimbali wakati wa maandalizi ya mechi hii na umekuwa ukiwataja wachezaji kwamba wako injured, lakini kwenye mazoezi yako wameendelea kutokea. Huoni kwamba watu wanahisi kwamba ni mbinu unaitumia kwa ajili ya kuwasaka FC?
Hapana, sio kama kutumia. Labda ungifuata gisa unapofanya. Unaona wakati tunapocheza wale tunawataka wale hawatacheza kabisa hawapo, wanakaa nje. Ni ile tu wana kusaidia kutia nani environment ya timu iwe nzuri, na wengine wasio na hofu kama wako peke yao. Ni kama wanajiunga na timu. Ni kama gisi kambini pale tuko wachezaji 25, kikosi chote tuko pale. Lakini mwisho wa siku kwenye karatasi ya mechi lazima watakuwa 18. Ni hiyo spirit tu ya timu ndio tunafanya iwe pamoja.
Hali halisi ikiwa kama mwakilishi wa wachezaji wenzio kikosi cha Namungo na maandalizi yenu kwa ujumla, nyinyi kama wachezaji, ikiwa ni fainali yenu ya kwanza na mnakutana dhidi ya Simba ambao tayari mmeshakutana nao mara mbili katika ligi. Karibu.
Ya, asante. Asalamu alaykum.
So.
Kwa majina naitwa Hamis Fakhi Mgunya, team captain Namungo FC. Ya, kubwa zaidi tumejiandaa kwa kabili wapinzani wetu Simba. Sisi kama wachezaji tumewasoma Simba ni timu gani, tumejua kwamba ni timu bora, lakini pia ni mabingwa wa nchi yetu mara tatu zaidi yetu sisi. Sisi ni timu ndogo zaidi yao, lakini pia sisi tumekuja kupambana kuhakikisha tunakuwa mabingwa katika hili kombe. Lakini pia sisi kama Namungo tumeona mechi hii inawezekana ndo ikawa ni mechi ya kimataifa ya kujiandaa na ligi ya shirikisho, kwa sababu unavyojua Simba ina wachezaji bora, lakini pia ni wachezaji bora ambao wametoka nchi tofauti tofauti. Kwa hiyo itakuwa ni moja ya mechi yetu sisi pia tunajipima katika kujiandaa na mechi zetu za kimataifa.
Accreditation zenu.
Kwa hiyo mkifika uwanjani saa 10 mtakutana na Gabriel, ataweza kumaliza hiyo changamoto yenu ili muweze kuingia uwanjani kwa utaratibu mzuri. Lakini pia atawaelekeza jinsi gani mtakapokaa kwa wale waandishi wa kuandika, lakini pia utaratibu wanaopiga picha na wenyewe wataupata uwanjani. Kwa hiyo ni muda mzuri kwa sababu mko wote hapa, kufika pale muweze kufanikiwa kupata huo utaratibu. Okay. Jambo jingine ni kuhusiana na mchezo. Kwanza pia nipende kushukuru wakazi wa Sumbawnga, mapokezi yamekuwa mazuri na maandalizi kwa kweli wamefanya maandalizi makubwa kwa ajili ya huu mchezo. Kwa niaba ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania na kwa niaba ya Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania ndugu Wallace Karia pamoja na mtendaji mkuu ndugu Wilfred Kidao, kwa kweli tunawapongeza sana wakazi wa mkoa huu, lakini pia tunawapongeza na watu wa media kwa sababu mmeweza kupeleka taarifa mbali zaidi na watu wamejionea matukio mengi na maandalizi ya mchezo. Mchezo nafikiri mmeshaona wenyewe atmosphere ya hapa kwamba kumekuwa na foleni kubwa sana kwa ajili ya tickets. Kwa hiyo ina maana mwitikio ni mkubwa, na tuzipeleke pia hizi taarifa kwa wengine walio mbali kwamba fainali kufanyika popote pia ni sehemu ya nchi ya Tanzania, na kikubwa pia ni kunyanyua hali ya soka katika mikoa husika. Na hili jambo napenda kuwasisitiza sana waandishi wa habari tusilibeze na tuendelee pia kulisapoti, kwa sababu leo hata kwa hali ya kawaida wengi tulikuwa hatujawahi kufika Sumbawnga, tumefika, tumeona Tanzania ikoje, tumeona Watanzania wenzetu wanaishije. Lakini pia kuna sehemu nyingi unaweza ukatembelea, kuna Kalambo Falls ambao watu wengi nafikiri walikuwa wakiisoma tu, lakini ipo maeneo ya Sumbawnga, mnaweza mkatembelea kama waandishi na mkapata kitu kingine kizuri. Kwa hiyo mchezo ni kesho, utaanza saa 9. Nafikiri tunaangalia changamoto, unaweza ukachezwa kwa 120 labda na kwenda kwa kuamuliwa kwa mikwaju ya penalty. Kwa hiyo mchezo utaanza saa 9 na milango itafunguliwa mapema tu kuanzia saa 4. Kwa hiyo wakazi wa Sumbawnga na mikoa ya jirani tunawakaribisha sana ili waweze kuwahi kupata tiketi zao na kuja kushuhudia mchezo. Tunaamini mchezo utakuwa mzuri na tutapata burudani ya kutosha, na vile vile tutaendelea kuwafahamisha wakazi wengine kutokana na vifaa vyetu tulivyo navyo ili waweze kuendelea kufuatilia mchezo kwa ukaribu zaidi. Na sisi kama shirikisho kiukweli, tunaendelea kuwashukuru sana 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 media personnel na station zenu. Kwa kweli mmekuwa ni chachu ya maendeleo ya mpira wa miguu Tanzania, na tutaendelea kushirikiana na nyinyi, na tupo milango yetu iko wazi kuendelea kuwakaribisha kwa chochote mnachoona tunaweza tukakiboresha ili tuweze kuwa bora zaidi, kwa sababu kazi yetu ikiwa nzuri pia kazi yenu na nyie inakuwa nzuri, na kazi yenu ikiwa nzuri sisi pia tunaweza tukafanikiwa zaidi na kuendelea kushukuru Watanzania wote kwa ujumla. Mie niwatakie pia waandishi kazi njema na mchezo mwema kesho. Labda tu kama kuna swali tunaweza tukaulizana ili tuweze kusaidiana kupeana elimu nini kinaweza kikafanyika siku ya kesho.
Swali moja Nyanda, kwamba uliona taarifa ilisema ni mashabiki mwisho 30,000 pekee ambao wataingia kwenye mchezo wa kesho. Kitu tumeona mwamko ni mkubwa sana tangu jana, labda mtaweka utaratibu gani wa namna ya kumanage uingiaji wa uwanjani katika mchezo wa kesho?
Ya, iko wazi kwamba sisi hatuuzi tiketi zaidi ya capacity ya uwanja. Kwa hiyo tiketi zikiisha basi hatutauza tiketi, na kila mtu ataingia kwa tiketi yake na makundi yataingia kwa utambulisho wa accreditation, ili tusiweze kusababisha matatizo mengine ambayo si ya lazima. Kwa hiyo tukiangalia nchi yetu pia tumeweza kuepuka ili gonjwa la corona kwa kiasi kikubwa, lakini bado hata viongozi na taasisi inayosimamia afya inasisitiza kwamba tuendelee kujikinga. Kwa hiyo sisi sawa, watu watajaa, wakishafika idadi wataingia kutokana na tiketi zilizouzwa.
Na labda mgeni rasmi kwenye fainali ya kesho kwa ukubwa wake tarajia kuwa ni nani?
Ya mpaka sasa hivi kuna taratibu zinaendelea ya mgeni rasmi. Kwa hiyo nafikiri kama sio leo jioni basi tutakuwa tumeshamfahamu na tutawapa taarifa.
Sawa.
Nyanda.
Na swali karibu.
Karibu kaka.
Pole na safari, pole na majukumu Kigoma, Sumbawnga. Ni kweli waandishi habari wanafanya kazi kubwa sana, lakini mara nyingi kwenye fainali umekuwa wakisahaulika. Sijui mmeandaa utaratibu upi mara baada ya mchezo wa fainali kumalizika kwa taratibu za ugawaji wa zawadi, Waandishi wa habari wengine wanapenda kufanya interview, mahojiano na kadhalika. Pengine mmeweka utaratibu gani ili kuondoa sintofahamu pindi mpira unapomalizika kuanza tena mara waandishi mmepeleka huku mmepeleka huku?
Yes, swali zuri, na mara nyingi tumependa kuwafahamisha kwamba tukishaingiza stage ndani, yes, kuna mita ambayo tunaziweka ili hata watu wenye kamera za kawaida waweze kupata tukio, kwamba kutakuwa kuna uzio ambao utawazuia watu kwenda pale kwa ajili ya picha na matukio ya kawaida. Na watu wa live watakuwepo wa Azam, lakini baada ya ile tukio kukabidhi zawadi na wachezaji kunyanyua kombe lao pale, tunaweza kufanya hizo quick interviews. Yes, hizo tutaziruhusu, lakini kwa pembeni ili kuondoa ule mrundikano wa pale. Sasa changamoto inayokuja, sisi wote binadamu. Mchezaji mmoja amemfuata chombo hichi, mwingine kamvuta chombo hichi. Sasa inakuwa ni nje ya control yetu. Tungesema labda tuweke kitu watu wote wakojiwe pale, pia ingekuwa ni kitu kizuri, lakini kila mtu ana aina yake ya kupata information. Labda tukisema tumuoji mchezaji fulani, lakini mwingine anataka kumuoji mchezaji mwingine, inakuwa changamoto. Mimi nafikiri kwa sababu sherehe tunaanza mechi mapema, kwa hiyo sherehe za ubingwa zinaweza kufanyika mapema zaidi. Tutakuwa na muda baada ya ile tukio pale live, basi tutafanya interviews kama kawaida. Kwa hiyo mkitaka kuongea na sponsor,
Watu muhimu kama mgeni rasmi, president, hao ni watu muhimu, natumai lazima waandaliwe sehemu ya kwenda kwa ajili ya media wote wakiingia.
yes, tutaweka utaratibu. Kutakuwa kuna bana hii kubwa nyuma yangu hapa, watenda watahojiwa pale. Yes.